Leo ikiwa ni siku ya kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa na mwanaharakati wa kupigania haki za binadamu barani Afrika, Watetezi TV imefika Butiama mkoani Mara kwa ajili ya kuangazia kwa kina maisha ya Baba wa Taifa, ambapo tumefika katika makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yaliyopo katika kijiji cha Butiama, mahali alipozaliwa na kuzikwa Baba wa Taifa katika wilaya ya Butiama mkoani Mara. Kupitia makumbusho hii utapata simulizi nyingi za yale usiyoyajua kuhusu Baba wa Taifa. Karibu uambatane nami uweze kufahamu yale usiyoyajua kuhusu Mwalimu. Mimi ni Enea Faidi na hapa nimekutana na wahifadhi wa makumbusho hii ambapo wanatusimulia mengi yaliyopo hapa kwenye makumbusho.
Majina naitwa Paul Kado Michael, ni mhifadhi kiongozi makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tupo hapa kwenye makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Makumbusho haya yalianza kujengwa mwaka 1987, kwa maana ya kwamba baada ya miaka miwili tu Mwalimu atoka kwenye nafasi ya urais, kwa hiyo yakaja kukamilika mwaka 1999. Kwa makumbusho haya yalifunguliwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1999 na yalifunguliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati huo, Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye. Kwa hiyo makumbusho haya siku yanafunguliwa na Mwalimu alikuwepo, lakini aliweza kwa takribani miezi mitatu au siku 100 akawa amefariki dunia katika hospitali ya Mtakatifu Thomas huko London, Uingereza. Kwa hiyo ndani ya makumbusho haya kuna vitu mbalimbali ambavyo vina uhusiano au vina historia moja kwa moja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuna vitu vyake mwenyewe binafsi vinapatikana humu ndani, kuna redio yake maarufu sana ambayo ina kilo 20 inapatikana humu ndani. Kwa hiyo ujenzi wa makumbusho haya ina maana ya kwamba ni kutunza urithi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao vizazi kilichopo na vizazi vijavyo vinaalikwa kuja kushiriki na kuona urithi ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametuachia. Kwa hiyo ni wito kwangu kwa Watanzania wote kwa ujumla kuja kutembelea makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa makumbusho haya yanapatikana kijiji cha Butiama, lakini eneo maarufu sana linaloitwa Mwitongo. Kwa Mwitongo watu wengi wanasema kwa wanahisi wanajua kwamba ni kijiji. Kwa Mwitongo sio kijiji. Mwitongo ni kaeneo kadogo tu ambako baba wa taifa Chifu Nyerere Burito aliishi. Kwa eneo hili liliitwa Mwitongo baada ya Chifu Nyerere Burito kufariki mwaka 1942. Kwa Mwitongo ni neno la Kizanaki, lakini linamaanisha tu kwa Kiswahili ni mahame. Kwa maana kwamba baada ya Chifu Nyerere Burito kufariki, ina maana kwamba watu walikuwa wanaishi kwa Chifu Nyerere Burito walihama na kwenda kuanzisha makazi kwingine.
Na watu ambao wanakuja kutembelea makumbusho haya wengi ni Watanzania au ni watu kutoka nje ya nchi, au ikoje hiyo kwenye upande wa watalii ambao wanakuja kutembelea hapa na kujifunza vitu?
Ya, wageni wengi tunaopata ni Watanzania ambao wanakuja kujifunza historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia shughuli mbalimbali ambazo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anazipata. Kwa hiyo tunapata makundi ya aina mbili, hasa kwa Watanzania ambao wanatembelea kwa wingi. Tunapata Watanzania watu wazima ambao wanakuja kutembelea wakitoka sehemu mbalimbali za Tanzania, lakini pia tunapata wageni wanafunzi kutoka kwenye taasisi za elimu Tanzania, ikiwa mikoa ya kanda ya Ziwa hasa hasa kwa wingi, na wanakuja kutembelea makumbusho haya. Lakini kwa lengo hilo ni kuja kutimiza kile ambacho wanajifunza huko darasani. Wakuja kutimiza mitaala yao darasani, wanakuja hapa hasa kuhusiana na historia ya Tanzania, pia na historia ya Mwalimu Nyerere, nini alifanyia taifa la Tanzania.
Lakini hapa nakutana na mhifadhi wa makumbusho hii Baraka Bwire ambaye anasimulia kwa kina juu ya historia ya Baba wa Taifa inayopatikana hapa katika makumbusho, ikiwepo asili ya jina la Mwalimu Nyerere. Kumbe awali hakuwa akiitwa Julius. Ambatana naye.
Baada ya kuwa tumepata maelezo ya mwanzo hapo, sasa tuko ndani ya ukumbi wa maonyesho katika makumbusho haya ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndani ya makumbusho haya tunayo vitu mbalimbali ambao vingi kwanza ni historia ya Mwalimu, lakini pia ni historia ya nchi yetu, lakini vipo vitu mbalimbali ambao vingi ni zawadi alizokuwa akipewa Mwalimu wakati yuko madarakani, vingine ni zawadi baada ya kuwa ameng'atuka kutoka madarakani, lakini pia zipo zawadi nyingine alizokuwa akipewa Mwalimu Baada ya ushindi wa vita ya Kagera. Kata kumbuka, katika vita ile Watanzania mbalimbali walishiriki katika vita ile kwa namna mbalimbali. Wapo walienda kupigana vita ile moja kwa moja, wapo kwa kutoa magari kuja kusafisha askari, wengine wakutoa mifugo, nafaka kwa ajili ya chakula, na wengine washiriki hata kwa maombi. Kwa hiyo baada ya vita ile, Mwalimu alikuwa na ziara ya kutembea mikoa mbalimbali nchini kuwapongeza wananchi kwa ushirikiano wao wakati wote wa vita. Kwa hata wananchi pia wakimpatia Mwalimu zawadi kwa kumpongeza kwa kuongoza vyema taifa mpaka tukashinda vita ile. Kwa hivyo tutaenda kuona zawadi pia alizokuwa akipewa Mwalimu baada ya ushindi wa vita Kagera. Lakini zipo zawadi nyingine wakipewa Mwalimu baada ya kuwa ametembelea au ametembelewa na viongozi wa mataifa mbalimbali. Vingine ni vitu vyake binafsi kwa kivitumia enzi za uhai wake, tutaenda kuviona ndani ya makumbusho haya, kama nguo alikuwa akivaa, viti alikuwa akikalia, vyombo vya chakula, redio yake, hata fimbo zake. Watu wengi wanaamini Mwalimu alikuwa na fimbo. Ni kweli alikuwa na fimbo, lakini haikuwa fimbo moja kama wengi wanavyofikiria, kwa alikuwa na fimbo mbalimbali na tutaenda kuziona ndani ya makumbusho haya. Lakini pamoja na kwamba tumesema kwamba ipo historia ya Mwalimu, nitaeleza kwa ufupi afu baadaye tutatembelea. Mwalimu alizaliwa mahali hapa, kwa maana nyumbani kwao hapa Mwitongo, na alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922. Tutaenda kuona hata sehemu aliyozaliwa. Na kwa mila za Kizanaki, mtoto alikuwa akizaliwa alikuwa anapewa majina kulingana na matukio mbalimbali. Naamini hata makabila mengine pia yalikuwa na mfumo huo. Sasa kwa Wazanaki wao wanaamini kuna mizimu inayoishi katika mvua, ambayo ni mvua kubwa sio ya kawaida. Sasa wanaamini mvua ile imeletwa na mzimu unaoitwa Kambarage. Kwa siku anazaliwa Mwalimu ilinyesha mvua aina hiyo, ndio maana akapewa jina Kambarage. Ni sana baba yake alikuwa anaitwa Nyerere. Kipindi anazaliwa eneo la Zanaki lilikuwa limevamiwa na viwavi jeshi. Sasa viwavi jeshi kwa Kizanaki ndio vinaitwa Nyerere. Kwa Mwalimu anaitwa Kambarage, ndio jina lake la kuzaliwa. Hilo jina la Julius alikuja kulipata mwaka 42 tarehe 23 Disemba, baada ya kuwa amebatizwa ndipo akachagua jina la Julius kama jina lake la ubatizo. Na sasa tutaanza kuangalia hapa. Maonyesho haya tumeweka katika sehemu tofauti tofauti. Yapo maisha yake binafsi, elimu yake, shughuli alizofanya mpaka kifo chake. Kwa hiyo tumeyapanga katika mpangilio huo. Kwa sehemu itakayoanza, picha tunayoona hapa, huyu ndo baba yake Mwalimu, Chifu Nyerere Burito. Huyu Chifu Nyerere yeye amezaliwa mwaka 1860 na akafariki mwaka 1942 akiwa na umri wa miaka 82. Huyu Chifu Nyerere alikuwa na wake wengi kidogo. Kwa kipindi kile, ili uheshimike katika jamii ilikuwa inabidi uwe na familia kubwa. Na iwe na familia kubwa ilikuwa inabidi uwe na wake wengi. Lakini kipindi hicho tofauti na saizi. Kwa hiyo baba yake Mwalimu alikuwa na wake 22. Na huyu ndo mama yake Mwalimu, Bi Christina Mgaya Nyang'ombe, ambaye alikuwa ni mke wa tano kati ya wale 22. Yeye amezaliwa mwaka 1892 na akafariki mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 105. Na picha tunayoona hapa, hii ni zawadi. Ni zawadi alipewa kutoka wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa mwaka 1996 na 91 sole, na ni Mwalimu akiwa amechorwa katika, kama unavyoona hapa, akiwa amechorwa Mwalimu na amekumbatia Tanzania kama moyo wake. Kwa inaonyesha uzalendo kwamba aliipenda sana Tanzania, ndio maana ameikumbatia kama moyo wake. Kwa ni kielelezo cha uzalendo wa Mwalimu kwa taifa letu la Tanzania.
Kopwe Fuko ni mwongozaji wa wageni wanaokuja katika makumbusho haya, na hapa anaeleza historia ya Mwalimu katika upande wa elimu. Je, ulikuwa unafahamu kama Mwalimu alirushwa madarasa kutokana na uwezo wake wa darasani?
Majina anaitwa Kopwe Fuko, ni mtumishi wa Makumbusho ya Taifa ya Tanzania katika kituo hichi cha makumbusho ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na sehemu hii tunazungumzia kuhusiana na elimu ya Baba wa Taifa. Yeye alikuwa ni miongoni ya watoto wa Chifu Nyerere Burito, kwa hivyo alipata nafasi ya kusoma shule ya msingi Mwisenge, inapatikana Musoma mjini, ambaye ni takriban kilomita 48 kutoka hapa. Na alianza elimu yake ya msingi darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 12.
Na hapa ilikuwa ni mnamo mwaka 1934. Kwa wakati ule elimu ya msingi ilikuwa inajumuisha madarasa manne. Yeye anasoma darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne na hitimu elimu ya msingi. Kwa baba wa taifa 1934 aliweza kusoma darasa la kwanza, 1935 alikuwa darasa la pili, lakini 1936 alimaliza darasa lake la nne au alihitimu elimu ya shule ya msingi. Ukiangalia hapo ni kwamba aliruka darasa moja ambalo ni darasa la tatu. Na hii ni kutokana na performance yake ilikuwa ni nzuri sana kitaaluma darasani. Kwa hiyo aliweza kurukishwa darasa la tatu. Lakini baadaye aliweza kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Tabora ya wavulana kuanzia mwaka 1937 na akahitimu mwaka 1942. Na ndipo tunakumbuka sasa baada ya kuhitimu elimu ya sekondari alipata nafasi ya kwenda nchini Uganda kusoma elimu yake ya juu katika chuo kikuu cha Makerere, na pale alienda kusoma shahada yake, stashahada yake ya elimu au tunasema Diploma of Education. Baadaye alirejea Tanganyika na akaenda kufundisha katika shule ya Mtakatifu Maria ambao wakati ule ilikuwa tunafika kama Mtakatifu Maria, ila kwa sasa hivi tunafahamu kama shule ya sekondari ya Mirambo. Na alifundisha pale kuanzia mwaka 1937, 1943 mpaka 40. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari Tabora, shule ya wavulana Tabora mwaka 1942 alienda kujiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda, kusoma pale stashahada yake ya elimu kuanzia mwaka 1943 mpaka mwaka 1945. Na baadaye aliweza kwenda nchini Uingereza kwa ajili ya kuongeza elimu mwaka 1949 mpaka 1952, na wakati huo alisoma elimu yake tunasema ni Masters of Arts au shahada ya umahiri katika upande wa sanaa. Na baadaye baada ya kumaliza Makerere alirudi Tanganyika na kufundisha shule ya Mtakatifu Maria ambayo sasa hivi tunafahamu kama shule ya sekondari ya Mirambo kuanzia mwaka 1945 mpaka mwaka 1949. Na baada ya kutoka Uingereza Scotland, alipohitimu masters yake ya sanaa aliweza kufundisha shule ya Mtakatifu Francis ambayo inapatikana kule Dar es Salaam, sasa hivi tunaifahamu kama shule ya sekondari ya Pugu, kuanzia mwaka 1952 mpaka mwaka 1955. Kwa hiyo ndio historia kwa ufupi kuhusiana na elimu ya baba wa taifa pamoja na kazi ya walimu walioifanya kipindi cha uongozi wake. Na wakati anasoma baba wa taifa, kama nilivyosema, kitaaluma alikuwa yuko vizuri sana. Na haya maneno sisi kama makumbusho tujayapika kwa sababu tuna ushahidi. Tukianza kuangalia hapa tuna ngao. Hii ni ngao ambayo aliweza kupewa kama zawadi mwaka 1942 kutoka shule ya wavulana Tabora, pale alipokuwa anapata elimu yake ya sekondari. Na hii ngao ilikuwa inaashiria kwamba kumtambua baba taifa kama mwanafunzi hodari wakati wa elimu yake. Safari ya baba wa taifa kwa kweli tukiangalia ni funzo zuri kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu alianza elimu akiwa na umri mkubwa, lakini hicho kilikuwa kikwazo. Lakini pia umbali wa shule ambapo alikuwa anakwenda kupata hiyo elimu, nilisema shule ya msingi ilikuwa takriban kilomita 48 kutoka hapa Butiama mpaka Musoma mjini. Hicho kilikuwa kikwazo kwake. Alikuwa anahudhuria na alizingatia vizuri, na mpaka akawa ana matokeo yake kitaaluma darasani au shuleni yalikuwa yako mazuri sana. Na hiyo pia iliweza kuweza kumpa chachu ya kuweza kukomboa taifa letu, kuona kwamba Watanganyika sasa tunabidi tuwe huru, tuweze kutoka chini ya uongozi wa kikoloni. Na ndipo sasa hata baadaye baada ya kupata uhuru iliweza kupelekea kwamba kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunapata elimu. Na ndipo miaka 70 alipoanzisha elimu ya upe, elimu kuhusiana na watu wazima, lengo lilikuwa ni kwa Watanzania wote angalau basi wajue kusoma, kuhesabu na kuandika. Na yeye mwenyewe alikuwa anashiriki pia katika kutoa hiyo elimu kwa watu wazima.
Mimi natoa rai kwa Watanzania watembelee makumbusho ya Mwalimu Nyerere. Kufika kwenye makumbusho ya Mwalimu Nyerere ni kujifunza vitu vingi, ikiwemo uzalendo ambao baba wa taifa alitufundisha akiwa rais, akatoka kwenye nafasi ya urais. Kwa ujumla maisha yake yote yana mafundisho makubwa sana kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo natoa rai kwa watu wote wa Tanzania wa rika zote kuja kutembelea makumbusho ya baba wa taifa ambao ni urithi mkubwa uliotukuka aliotuachia baba wa taifa, tuweze sasa kujifunza vitu mbalimbali Na kazi mbalimbali ambazo Baba wa Taifa alizifanya ambazo ni mafunzo kwetu sisi sote ambao bado tuko hapa Tanzania, ili sasa kwa kizazi kilichopo na vizazi vijavyo viweze kupata mafundisho mbalimbali na elimu mbalimbali ambazo Baba wa Taifa alizifanya. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania wote waje kujifunza. Karibuni sana.
Na hii ni sehemu ya kwanza ya makala hii kuhusu makumbusho ya Mwalimu Nyerere. Awamu ijayo tutakupitisha kuona vingi vilivyopo hapa ambavyo ni maisha ya Mwalimu kwa ujumla wake. Mimi ni Enea Faidi, endelea kufuatilia Watetezi TV.